Kuna haja ya mtu ambaye ana kampuni ndogo kuisajili au ni kwa ajili tu ya watu wenye makampuni makubwa?
Watu wengi wanafikiria nikisema sajili kampuni, wanafikiria watu wenye mabiashara makubwa ambayo yameshakuwa makubwa ndio mtu anasajili kampuni, au wanahisi kampuni ni ya watu fulani tu, yaani kwamba kuna level ya watu ambao wao ndio mahususi wa kuwa na kampuni, kuna watu wengine ambao hawawezi kumiliki kampuni. Jambo la kwanza, kampuni ni kwa mtu yoyote yule mwenye malengo ya kufanya biashara yake hapa Tanzania ambaye anataka kuhakikisha vitu vitatu vinakaa sawa. Moja, masuala ya kodi. As long as unaingiza pesa lazima utalipa kodi, na kama unalipa kodi lazima uhakikishe unalipa kodi kwa namna gani. Usipokuwa makini kwenye masuala yako ya kodi, unaweza kuwa unashangaa unafanya biashara unalipa kodi kubwa, wewe mwenyewe unaanza kulaumu serikali, kumbe wewe mwenyewe umeshindwa kufigure out uwezaje kumanage masuala ya kodi. Issue ya pili, issue ya liability. Namna gani unakuwa salama kati ya wewe na familia yako pamoja na biashara yako, namna gani ambavyo hamhusishwi. Ukitaka kupata hiyo lazima usajili kampuni. Issue ya tatu ni issue ya usalama wa ufanyaji kazi na watu, kwa maana ya kuwa na watu ambao unakuwa nao kwenye kazi kama madirector na watendaji kazi wa kila siku, namna gani ambavyo mnawekeana limit na kuchoreana mipaka na namna gani ya kuweza kuendesha biashara bila kugeukana, bila kuzungukana. Ukihitaji tu hivi vitu vitatu, wewe una qualify kusajili kampuni. Haijalishi wewe uko wapi, kikubwa una miaka kuanzia 21 na kuendelea. Mambo mengine yote yanawezekana. Hamna sijui mwenye biashara kubwa mwenye ndogo. Hata kama hujawahi kuanza kufanya biashara, unaweza kusajili kampuni na ukaanzia biashara yako ya kwanza kwenye kampuni. Sio lazima kwamba eti ni formula nitaanza kwanza biashara ndio nitakuja kampuni, au nitaanza kampuni ndio nitakuja biashara. Watu wote mna advantage sawa na mko kwenye position sawa ya wote kusajili kampuni zenu bila mashaka, bila kitu chochote ambacho unaweza kufikiria kwamba yo, labda kampuni ni kwa ajili ya watu fulani. So kama ulikuwa na shaka kama hili, hili ndio jibu lake. Mpaka hapo uko tayari kusajili kampuni yako. Comment neno usajili ama tuma ujumbe kwenye namba inayoonekana hapo chini, utakamilisha usajili wa kampuni yako.